Tibu kabisa msikilizaji, mtazamaji wa radio television zote KITTCO, nazungumzia pale Radio KITTCO, Television KITTCO. Mie ni yule beki wa kupana kwa shuka 17 mgongoni, mwingi wa maneno, mwepesi wa matendo. Nikitumaini nikiwa mwingi wa matumaini umekuwa salama tangu jana wakati tulikuweko hapa katika Radio KITTCO, Television KITTCO. Nikichukua fursa tena kukaribisha tena katika show yetu ama kipindi mzima pale Mikiki ya Spoti, tukizungumzia mawili matatu hapa, na sina budi la kuendelea bila kuwakaribisha watangazaji weza ambao tumeweza kujiunga pamoja, tukiwa ni mwendo wa saa 11 dakika pale ni 23 zimepita pale, siku ni leo tu, ukipenda sema ni Jumatano, mwezi ni wa tatu, mwaka ni 2026, tarehe ni 11. Karibuni, tuanze na mrembo hapa, karibu. Karibu wasalimu pale wasikilizaji wote ambao wanatufuatilia pale.
Naam, asanti sana ndani ya mpango mzima uko na mimi Rose Binti Thuo. Karibu tena zaidi katika kipindi chetu.
Rosi, uko fiti?
Naam, niko sawa kabisa.
Unaonekana kama umeshtuka ama ni vile tu umeona wageni?
Hamna.
Wageni tayari au kwa tumefahamisha wasikilizaji watazamaji kama wageni washatua, washafika.
Ehe. Ehe. Washafika.
Kwa hivyo umetulia?
Nimetulia, mimi niko sawa.
Napenda.
Naendelea kuangalia angalia vile.
Kwa sababu huku ndiko. Kwa sababu hapa napenda.
Kabisa, hapa ndipo. Ndipo.
Tuende katika upande wa kijana amepiga jezi ya Chelsea pale.
Kabisa.
Karibu mtangazaji mwenza.
Nashukuru sana Spisa.
Ehe.
Kwa wale wasionifahamu wala kunijua kwa majina, nafahamika kama Victor Karanja, ukipenda niite Kajaksa ama adui ya shetani.
Adui ya shetani.
Naam.
Kwani shetani alikufanyaje ndio ukakuwa adui yake? Ai, Kajax, unachukia shetani. Unajua wakati mwingine shetani anakuwa mzuri.
Hapana.
Unakataa?
Hata kwa Biblia imeandikwa.
Hapana.
Kuna wakati mtu mmoja alifanya kitu mbaya na shetani akakuwa mzuri.
Akakuwa mzuri. Si maneno yangu yale, Binti Thuo tuko tumezungumza, lakini umesikia pia yeye aliweza kunakili yale. Kwa hivyo shetani baadhi ya vitu zingine pale anafanya mambo vizuri.
Hiyo Biblia sijawahi sikia.
Hujawahi sikia?
Hujaisikia?
Sijawahi sikia.
Taratibu kabisa, msikilizaji, mtazamaji wote wa televisheni KITTCO na Radio KITTCO, karibuni tena tukaweze kuandamana pamoja kutoka sasa hivi mwendo wa saa 11 dakika 25 pale hadi pale milango ya saa 12.
Naam.
Inakuwaje? Basi nataka tuende moja kwa moja kumkaribisha Kajax akaweze kutufahamisha baadhi ya timu ambazo zimeweza kufika.
Naam.
Tulikuwa tumefahamisha msikilizaji, mtazamaji kwamba ni siku ya kesho, siku ya Alhamisi na Ijumaa pale ambapo kutakuwa na michezo ya muhula wa pili katika huu mwaka wa 2025-2026.
Naam.
Kwa lugha ya Kimombo wanasema 2025-2026 academic year. That is the term 2. Tuko na michezo ya mipira ambapo kipendo nasema ni katika shule ama zile vyuo vikuu vya ualimu ambapo zimeweza wamekuwa shakita kambi huko katika chuo kikuu cha elimu cha Kitui ambapo michezo itakuwa inaanza taratibu kesho.
Naam.
Ni shule zipi hasa ambazo zishafika?
Tukisema hivyo shule ya Narok.
Narok Teachers Training College.
Tumewaona.
Tumewaona walianza jana.
Washatua
Kutoka jana.
Kutoka jana wamekuwa wakikuja.
Jana juzi?
Jana.
Jana?
Jana, naam.
Taratibu. Ehe.
Sasa hivi wote washafika.
Wamejitolea.
Wamejitolea sana. Mabasi mane yameweza kufika huku kutoka upande wa Narok.
Mabasi mane kutoka upande wa Narok.
Jamani, Masai wale.
Washatua Masai Mara. Na umeweza kuzungumza nao, ni warefu jameni.
Sana.
Ni warefu utadhani urefu pale mashetani, lakini ni warefu jameni.
Lakini bado tunawapenda.
Tunawapenda marafiki wetu.
Sana.
Ndio maana kama ushiona, unajua wazungu ama wageni wakitoka nchi za nje, utaweza muona ametembelea Ukambani, lakini siku mingi ama mara mingi utampata ametembelea katika kaunti ya Narok, kaunti ya ukipenda sema Kajiado.
Sana. Naam. Naam. Kabisa.
Sababu gani hiyo?
Masai Mara National Reserve pale.
Kwa sababu gani?
Masai Mara ni kuzuri. Wanajua kutunza
So Ukambani sio kuzuri.
Kitui ni kuzuri sana.
Sijasema sio kuzuri, labda Kitui kwa sababu kuna Zambani Rock pale inaweza kuwa zuri sana, lakini kama umekuwa ukifuatilia historia, wamekuwa wakitembelea zile Masai Mara University huko, Masai Mara Game Reserve. Kwa sababu tena Wamasai unajua wanapenda kufuata ile culture yao vizuri, tunawaenzi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wengine wapi wale Narok ushawazungumzia pale.
Wana Mwingi.
Wana Mwingi, nishaona basi lao moja pale ishatua.
Pia wana Machakos.
Wana Machakos.
Wameweza kuwasili hapa.
Kabisa.
Mabasi mane pia. Wanajiita the Mateko.
The Mateko.
Machakos Teachers Training College.
Kabisa.
Na pia wengine ambao nimeona ni Wanadhogoto.
Wanadhogoto.
Watu wa kutoka kule Mrima.
Mrima, Kiambu County pale.
Usiguze hiyo kitu.
Wasinguze hiyo kitu.
Usijaribu.
Wasijaribu kunguza.
Don't try.
Kwa sababu ulisema Rose Bintho alituambia Kwa maeneo ya Murang'a, kwa hivyo lazima aweze kutetea eneo lake pale.
Kabisa.
Rose Mbinithuo, Kajax ashatufahamisha baadhi ya timu ama ukipenda shule ama vyuo vikuu vya walimu ambazo zishatua.
Naam.
Unaweza ukatufahamisha jinsi hali ya anga ilivyo sasa hivi? Ni mwendo wa saa 11. Kwa hivyo kwa faida ya msikilizaji, mtazamaji na watu ambao wanafuatilia, labda kunanyesha, jua ni kali ama kukoaje? Wametoka hapa nje sasa hivi, tufahamishe imekuwaje?
Asante sana mwenzangu. Unajua watu wengi hupenda sana kuonea Ukambani. Wanasema Ukambani hakuna mvua. Jamani, mimi nimeona mvua Ukambani. Hiyo tuache.
Tuache.
Au tuache kabisa.
Kwa hivyo mwenye nitawasikia akisema ati Ukambani hakuna mvua tutakuwa tunakosana.
Ukambani kuna mvua jamani.
Kuna mvua mingi.
Napenda sana Ukambani.
Haya kidogo kidogo, lakini hakuna mtu alisema, hakuna mtu alisema hakuna mvua.
Usiharibu maneno.
Kila mahali kuna mvua, lakini inalingana mvua hiyo inatoshana vipi, kiwango cha mvua.
Yetu
Kiwango cha mvua.
Naam.
ni mingi.
Okay, sawa tu. Mimi ni mwalimu wa jiografia lakini sitakataa na wewe. Kwa lugha ya Kimombo nilikuwa nafunza pale strand ambayo inajulikana kama climatic regions.
Ehe.
Na climatic regions sisi ama ukipenda katika mashariki, Eastern region, ukanda wa mashariki utapata ni semi arid.
Naam.
Na tunakubali kwa
Basi.
Kabisa.
sababu hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo ningependa kama mtaniruhusu, kwa hivyo umesema kuna mvua ama sasa hivi inakuwaje?
Namaanisha hivi mwendo wa saa 7 pale kulikuwa kumewaka, sikatai. Kulikuwa kumewaka. Kulikuwa kumewaka, lakini sasa hivi tunaongea.
Hali ya kunanyesha.
Kunanyesha. Kunanyesha.
Kumaanisha kesho na viwanja kesho zitakuwaje?
Kesho maridadi kabisa.
Maridadi.
Kabisa.
Kumaanisha viwanja vya chuo kikuu cha walimu vya that is Kitui zimetulia, hata kama kutanyesha lazima zikutachezwa.
Zimetulia. Kuko sawa kabisa.
Napenda. Shukrani kwa wanakitui.
Kabisa.
Sasa kama mtaniruhusu, nilikuwa nataka tukaweze kuzungumza na mwalimu ambaye amesimamia masuala ya michezo, ambaye si mwingine ila ni Bwana Jue.
Naam. Kabisa.
Na kama tutapata nafasi tunaweza tukampigia pia Bwana Paul Mwaka ambaye pia ni msaidizi. Kwa hivyo nitakuwa nampigia Bwana Hemili asijue, kwa faida ya msikilizaji atuambie itakuwaje na atuambie kesho tunatarajia kuanza ama ukipenda tunatarajia kuanza michezo saa ngapi pale. Naona ni kama ameshikana kidogo, acha tuangalie kama tutapata Bwana Paul Mwaka.
Hamna tatizo jamani.
Bwana Paul Mwaka, kwa hivyo acha tuone. Uliniambia Kajax, kesho kipaza sauti utakuweko nacho pale.
Naam. Basi mimi ndo nitakuwa na kipaza sauti.
Yaani hiyo ndo mpira yake.
Kipaza sauti. Huo ndo mpira wake pale.
Sio mpira, ila ni mchezo wangu.
Jamani.
Mchezo wake pale.
Jamani, huyu adui wa shetani jamani. Haeleweki.
Taratibu naona tuko na Bwana Paul Bwana Mwalimu Bwana Paul Mwaka, tafadhali unaongea na MC Space katika Radio KITTCO. Niko na mwenzangu pale Kajax.
Victor Karanja.
Na mwenzangu hapa Bwana Paul Mwaka, habari ya majioni mwalimu?
Rose binti Thuo.
Mwalimu unaendeleaje? Habari ya majioni sasa hivi?
Iko salama, tunaendelea nayo.
Sasa hivi uko taratibu online pale katika radio television ya KITTCO ambapo utasema ni Kitui Teachers Training College.
Yes.
Tumeona baadhi ya vyuo zishafika, Thogoto washafika pale, Narok washafika, pia Machakos washafika. Mwingi sijui ama wamefika ama iko aje? Mmejipanga aje kama wana KITTCO?
Mwingi wanakaribia kufika huko kwa njia bado. So tunatarajia within the next 30 minutes wakuwa wamefika.
Watakuwa wamefika pale.
Yes, watakuwa wamefika.
Okay, tunashukuru. Mshawakaribisha vizuri pale ama bado ambao hawajaweza kujiunga nasi mtawaambiaje?
Wale
Wale ambao wana Mwingi kwa sababu hawajaweza kufika, mnaweza kuwaambia wakikuja kuna hali ya anga iko aje, kuna mvua, kuna baridi ama wakuja wakiwa wamejipangaje?
Mvua iko lakini bado jua ni kali leo, jana. Sasa tunadhania pia kesho itakuwa sawa.
Bila shaka. Michezo kesho, michezo pale kwa sababu wanafunzi wa mwaka wa tatu sasa hivi tunajua wako katika mashule zao pale practicum.
Yes.
Unaweza ukawaambia michezo pale itakuwa inaanza mwendo wa saa ngapi pale kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wote ambao wanafuatilia matangazo?
Math first tunafanya saa 2
Saa 2 pale.
kuanzia saa 2, alafu maths zitaanza mwendo wa saa 3.
Bila shaka.
Yes.
Tumeshukuru mwalimu kabisa, sisi kama redio wana pia watangazaji kutoka katika redio ya KITTCO tumeshukuru kuzungumza na wewe. Tunakutakia kila laheri kukutana nawe kesho. Tutakuwa tunajiunga nao pale katika matangazo ya mpira.
Asante, asante sana.
Shukran.
Jioni njema mwalimu.
Nyinyi.
Tumeshukuru.
Asante sana.
Huyo ni Bwana Paul Mwaka.
Naam.
Kazi nzuri pale. Mwalimu mzuri pale, ni pia ni kocha wa netball.
Kabisa.
Anafanya kazi nzuri pale. Kama mtaniruhusu, tutaenda moja kwa moja hadi kwa mwanafunzi ambaye amesimamia masuala ya wanafunzi, ya michezo.
Michezo kwa wanafunzi hao.
Ni mwanafunzi kiongozi ambaye amesimamia masuala ya michezo.
Ukipenda kwa kimombo tunasema ni games captain.
Games captain. Games captain ambaye anajulikana kama Kalenga.
Kalenga.
Kalenga, kwa hivyo tunamtafuta pale. Kalenga. Halo, Kalenga.
Yes, yes.
Katika huu upande mimi ni beki wa kupanda na kushuka 17 mgongoni, mwingi wa maneno, upesi wa matendo, niko hapa katika television na radio yako ipendayo ya Radio KITTCO. Niko na wenzangu hapa.
Nami nafahamika kama Victor Karanja, ukipenda niite Kajaksa adui ya shetani.
Ehe, mwenzangu hapa.
Vile vile mimi naitwa Rose binti Dua.
Kalenga, unaweza ukafahamisha tafadhali, najua wewe ni mwanafunzi ambaye amesimamia masuala ya michezo hapa katika hiki chuo kikuu cha walimu cha Kitui. Labda majina kamili, kwa sababu najua kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na labda mwaka wa tatu ambao hawakujui. Taratibu, majina kamili pale.
Majina yangu ni Kalenga Julius Mwikia. Yeah.
Kalenga anasimamia ofisi ipi ama wadhifa upi katika ile governing council ya students pale Kitui katika Teachers Training College?
Mimi nasimamia department ya sports and PRO.
Tumeona baadhi ya shule ama vyuo vikuu vya walimu vya Kitui, that is, ambazo zinapatikana katika ukanda wa Nairobi zishafika. Unaweza ukatufahamisha labda zenye zishafika na labda zenye hazijafika na wenye hawajafika labda unaweza ukawaambiaje?
Kwa sasa, Machakos TTC, Longoto TTC, Narok TTC, na bado Mwingi hawajafika, lakini natumai watafika hivi tu karibuni.
Bila shaka. Kaja nasikia akiniambia hapa kuna swali angependa kukuuliza. Unaweza ukamuuliza swali pale, Karanja.
Bwana Kalenga.
Yes, yes.
Wewe kama mwanafunzi ambaye anasimamia michezo, wapi kesho tunakungojea? Wapi unacheza wapi?
Mimi? Mimi nacheza netball. Netball. And we are ready to win.
Asante sana.
Yeah.
Haya, hapa kuna mrembo pia, sijui ama anaweza akakuuliza swali moja pale, sijui ama kuna maneno. Haya, twende Rose.
Bwana Kalenga.
Yes, yes.
Habari yako?
Habari yangu njema.
Njema, hata yangu ni njema. Naomba nikuulize swali moja.
Niulize.
Wewe ni kiongozi, si ndio?
Yeah.
Ungetaka kuambia nini wanafunzi wanaoshiriki katika michezo wa KITTCO?
Mimi naweza sema kwa sasa, sisi kama Kitui TTC, we are ready for the action.
Naam.
Yeah, especially our men, netball men, ladies men, actually all teams. Tumejipanga, tumejipanga.
Okay, asante sana Bwana Kalenga, tumefurahia sana.
Karibu.
Anakuomba namba.
Bwana Kalenga, kwa hivyo tumeshukuru sana kwa wewe kuchukua simu na kuweza kuzungumza na that is, wasikilizaji na watazamaji wote ambao wanafuatilia haya matangazo katika Radio KITTCO.
Naam.
Tunakutakia kila la heri, tukaweze kukutana tena pale katika siku ya kesho. Umeweza kutufahamisha utakuwa unacheza mchezo wa netball.
Yeah.
Kwa hivyo tunakutakia kila la heri, shukrani kwa kuweza kuzungumza nasi. Acha tukaweze kukutana siku ya kesho pale.
Pamoja.
Kila la heri.
Barabara.
Huyo ni Bwana Kalenga.
Naam.
Huyo ni Bwana Kalenga, mwanafunzi ambaye amesimamia masuala ya wanafunzi katika hiki chuo kikuu cha walimu cha Kitui.
Naam, sauti ya kiongozi hiyo.
Sauti ya kiongozi pale.
Kabisa.
Hapa nilikuwa na MC Kamwaki. Kuna kijana fulani ana talanta ya utangazaji, MC Kamwaki, ambaye alikuwa amenifahamisha pia atakuwa anajiunga nasi kesho.
Naam.
Acha tuangalie ama tunaweza tukampata pale tukaweze kuzungumza mawili matatu pale.
Naam.
Ni mojawapo wa mwanafunzi ambaye ana talanta ya utangazaji kama sisi. Kwa hivyo acha tuone ama Ama atakuwa anajiunga nasi kesho.
Tutafurahia sana kumuona na kumsikia.
Na baada ya kuzungumza na yeye pia tunaweza tukazungumza na mwalimu ambaye amesimamia masuala ya wanafunzi, Madam Martha Mbuvi.
Kabisa.
Sijui ama tutampata. Unajua Madam Martha Mbuvi atakuwa utampata katika ofisi pale, shughuli mingi mingi pale, kwa sababu Kutoka katika ile jina mwalimu ambaye amesimamia masuala ya wanafunzi.
Mingi, mingi sana.
Dean of students. Kwa hivyo tutajua ama tutampata akituambia ameshikana pale, tutajua vile itakuwa. Namuona MC Kamaki pale hapatikani.
Hapatikani.
Nakumbuka tulikuwa na yeye mwaka uliopita.
Mwaka uliopita?
Tulikuwa naye hapa. Tukafanya shughuli moja mbili. Ile ilikuwa before kabla ya rais kuja hapa.
kabla pale, Ile ilikuwa Week Energy pale.
Week Energy.
Tulikuwa naye pale.
Tulikuwa na Kamwaki.
Jamani, sikumuona.
Hukumuona?
Sikumuona.
Lazima tukufahamishe. Na hata tunaweza tukampa namba waweze kuwasiliana pale.
Hamna tatizo.
Kufanya mambo yao pale.
Sina shida mimi.
Katika mtandao wako wa Facebook wa Kajax, unaweza kutufahamisha ni wangapi ambao wameweza kupitia pale ama
Nikiangalia kwenye mtandao wangu wa Facebook namuona Breta Kadhini anasema yuko ndani kutoka AB. Anasema pia huyu ni Helen Kimweli anasema pia yuko ndani. Namuona Maxwell Monene Double M anasema pia yuko ndani ndani.
Ako dakas kabisa pale.
Ako ndani.
Ako dakas. Aya, katika mtandao wako unaweza ukasemaje Madam Rose?
Katika mtandao wangu namuona vile vile, hey, kijana wangu hapa anaitwa Peter Mutua. Tunasoma na yeye pale katika darasa la Jaka. Anasema nimewasalimu sana. Msalimie Kajax na Bwana Space.
Tunashukuru.
Anasema tunawatambua sana.
Asante.
Bwana Charles Mkadinali anasema niko na nyinyi kabisa. Bwana Florence anasema nawafuatilia kila mahali, nimekuwa nikiwatch video zenu. Bwana Mahidhia anasema anatufuata.
Bila shaka.
Kiongozi wa mwaka jana anasema bado nawafuata sana watu wangu.
Anatufuata kabisa.
Anasema kongera sana.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo acha sasa hivi tunamtafuta mwalimu ambaye amesimamia masuala ya wanafunzi pale, Madam Martha Mbuvi.
Naam.
Kwa hivyo acha tuone itakuwaje kama atakupata nafasi pale kuzungumza nasi. Ashatua pale. Mwalimu, unazungumza na Marosa ama ukipenda unasema MC Space akiwa na Kajax pale katika Radio KITTCO na televisheni ya KITTCO. Habari ya mwalimu?
Habari.
Uko salama mwalimu? Sasa hivi tunapozungumza uko hewani katika redio na televisheni KITTCO pale YouTube, wanakufuatilia, wanakusikiza.
All right, all right.
Tulikuwa tunataka tukusalimu. Tushajua mwalimu, kesho siku ya Alhamisi na Ijumaa ambapo kutakuwa na michezo katika ukanda wa Haya basi, huyo ni mwalimu, tushazungumza na yeye taratibu pale.
Asante sana. Naam.
Kwa hivyo sijui sasa tunaweza tukasemaje sasa hivi, ni kuwatakia kila laheri.
Kila la heri. Kitui wamejitolea jamani.
Kitui wamejitolea pale.
Yaani kila mtu anasema tuko sawa.
Wako sawa.
Mwalimu amesema wako gangari. Ai jamani.
Wametulia. Tutashukuru. Acha tuone itakuwaje. Tuanze nawe Rose Binthua.
Naam.
Nataka nikupe nafasi tukikamilisha ukaweze kusalimia mashabiki ukiwatakia kila laheri siku ya kesho. Utuambie kesho tutakuwa tunakupata wapi na uage. Na uage pale.
Wow, asante sana. Umekuwa nami Rosi binti Thuo. Mnyama wa kike, sio simba, sio chui, sio mamba, sauti yake ndio yatosha kujigamba. Katika mtandao namuona, ningependa sana kumsalimia Mwalimu Martha Mbuvi mwenye tumemaliza kuzungumza naye sasa hivi.
Bila shaka.
Apokee salamu zetu. Ningependa sana kumsalimia kiongozi mkuu wa hii shule ya KITTCO. Ningependa sana kupitisha salamu zangu kwa wachezaji wote ambao wamejiunga nasi. Vile vile siwezi sahau kuwasalimu dada na kaka zangu pale nyumbani. Mamangu nyumbani, babangu akiwa katika kaunti ya Murang'a, pokea salamu zangu nakupenda tena zaidi. Na nikimalizia, karibu Kitui, feel at Jesus. Asante.
Kwisha, amesema feel at Jesus, karibu Kitui. Twende katika upande wa Karanja pale Victor, ukiwasalimu na pia ukiwaaga tukikutana siku ya kesho.
Bila shaka watazamaji na wasikilizaji, tunashukuru kwa kuanza nasi na tunapomalizia tunashukuru sana. Napenda kumsalimia wote wanaotusikiliza. Tunasema ni asante sana. Pia namsalimia Ochola pamoja na Paronela, wasikie wapo shwari kabisa. Nimewasalimia pamoja na Alex Waliaula, wasikie wapo ndani ndani.
Na tunasema ni kesho, tupatane siku ya kesho pale kwenye michezo. Basi ni kwa kwenye vipaza sauti.
Kwenye vipaza sauti ashasema, ama ukipenda utasema ashaizungumza pale. Huyo ni Kajax. Nami bila shaka kwa faida msikilizaji, mtazamaji na wote ambao mmekuwa mkifuatilia matangazo, acha niweze kusoma maujumbe ama ukipenda message mbili tatu pale katika mtandao wa Facebook pale. Muone mwalimu mkuu pale Bwana Gerard Mutegi.
Naam.
Anasema vijana wangu Kajax, Rose and MC Space, nawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya pale.
Asante sana mwalimu.
Tunampigia salute.
Tunapenda.
Mwalimu, salute sana. Acha tukaweze kukuona siku ya kesho pale.
Naam.
Najua mwalimu ule anajua kutunza ama zile kuzikuza zile talanta.
Kabisa.
Ukijaribu kuangalia jinsi studio pale imepangwa ni kwa sababu yuyo mwalimu.
Kabisa.
Anapenda talanta na tunamshukuru Bwana Gerard Mutegi, the Chief Principal, Kitui Teachers Training College, mwalimu, we salute you, we acknowledge your presence, sir.
sana.
Katika upande naona pia kuna Deputy President Sam.
Naam.
Sam Patrick mwaka uliopita, Deputy President Fred Sila anasema kwa sababu pale. Namuona Timothy, namuona Dan Ford. Acha nitaje tu majina kwa sababu ni wengi wanatiririka tiririka pale.
Hamna tatizo.
Namuona mwingine hapa anasema Manu. Manu anaanza kusema mambo ya Chelsea na PSG hapa. Hiyo itakuwa inachezwa tu baadaye. Sijui itakuwaje. Pia namuona Bwana Julius Jue.
Naam.
Mwalimu ambaye amesimamia masuala ya michezo.
Naam.
Anasema anafuatilia matangazo.
Kabisa.
Kwa hivyo, hao wengine, kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, nyie wote siwezi nikasoma, hadi wakati mwingine nitakuwa nazisoma pale kuzipitia. Nikikuoko.
Tunawapenda nyinyi wote.
Tunawapenda wote.
Naam.
Kwa hivyo, sina budi ya kuweza kukamilisha na washukuru kwa kuandamana nasi tangu pale mwendo wa saa 11 dakika 23 pale hadi sasa hivi mwendo wa saa 11 pale dakika 40 pale na 7. Kwa hivyo, mie nimekuwa wenu beki wa kupanda na kushuka 17 mgongoni, kijana mwenye mwingi wa maneno lakini mwepesi wa matendo. Ukipenda nasema ni MC Space, the voice behind your celebration. Nikiwatakia kila la heri hadi siku ya kesho. Bye bye, tuonane.
Hapa Ndipo.
Asante.